Nifanya kikao na wachezaji baada ya kuweza kukabidhiwa timu. Kwanza cha msingi kwamba wachezaji wanitambua wao ni professional. Mchezaji kama mkataba wake unaelekea ukingoni, anatakiwa acheze mpaka mwisho, aweze kuwepo vizuri, kuongezewa mkataba. Lakini vile vile ni kipindi cha dirisha cha usajili. Mchezaji unajua kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo amalize vizuri, hata kama kuna timu itamhitaji basi aende kwa thamani ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Swali la pili kwa mwalimu.
Kama unavyosema, hasa katika upande wa kutumia nafasi ambazo tulizozipata, lakini nafikiri kwenye mpira hivi ni vipindi ambavyo vinatokea, ujue vinatokea. Kwa hiyo nafikiri siwezi kusema kwamba hamkuwa na washambuliaji wazuri. Nafikiri wachezaji wetu walikuwa ni wale wale ambao walikuwa wanaanza kufunga katika game ambazo katika msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri tu hatukuwa na msimu mzuri katika kipindi cha msimu huu.
Swali la tatu kwa mwalimu.
Kwanza ukiangalia bado tuna injury wengi sana, pamoja kwa sababu kama nasema wachezaji ambao hawapati nafasi. Mimi nafikiri mpaka tunamaliza game tano hizi nitahakikisha kila mchezaji ambaye alikuwa apate nafasi apate nafasi, japokuwa sio kwamba wengi walikuwa apate nafasi, nafikiri ni wachache sana na walikuwa wakipata nafasi ni nafasi chache, lakini nafikiri game zilizobaki hizi tutajitahidi kumpa nafasi kila mchezaji aweze kuonyesha uwezo wake.
Swali la nyongeza. Asante sana mwalimu, nakutakia maandalizi mema mchezo.
Asante.